Katika kitabu cha Danieli ile sura ya 3 inatueleza vijana ambao walikuwa kama wewe, wakaamua kutembea na Mungu, hawakubabaika.
Kitabu cha Danieli sura ya 3 ikutilojia vijana wanalikota gwegwe wakaamua jenda na Mulungu, sio wakababaika, matatizo wakakaza, wakaendelea kuimba na Mulungu, wala si wakatishika na shetani awamanyire kwamba ni vijana wanaamue jenda na Mulungu kweli kweli.
Matatizo yalipokuja waliendelea kusimama na Mungu, hawakutishika. Na shetani anawajua kwamba ni vijana walioamua kutembea na Mungu kweli kweli. Kitabu cha Danieli sura ya 3, naanza mstari wa kwanza.
Kitabu cha Danieli sura ya 3 kwanza mstari wa kwanza kulonga habari za msaidizi wa imani yetu.
Naongea habari za msaidizi wa imani yetu. Anasema Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambao urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake ulikuwa dhiraa 6.
Hata Nebukadneza mfalme akalonza sanamu ya dhahabu ambao utali wako na ugazi wako
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
yakaimya muwanda wa Bilu katika wilaya ya Babeli.
Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya manabii, maamili na manabii na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya yote ili wahudhurie kuzindua sanamu ile.
Nebukadneza akatuma wanu yakakusanya maamili na maliwali na makazi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya yote ili wahudhurie sanamu hiyo.
Kifupi ni kwamba baada ya kuizindua sanamu ikatoka amri kwamba watu wote waweze kuiabudu hiyo sanamu.
Baada ya kuzindua sanamu hiyo, ikala ila amri kwamba watu wote waiabudu sanamu hiyo.
Na kulikuwa na vijana watatu ambao maandiko yanasema walikuwa ni watu viongozi, lakini walipoangalia wakasema hatuwezi kuabudu sanamu.
Na mwalimu wale vijana watatu ambao maandiko yote naye wali wanu viongozi, lakini wanakalanga wakati sio abudu sanamu hiyo.
Na ukisoma kitabu cha Danieli hiyo sura ya 3 mstari wa 13
Anosome Danieli sura ya 3 mstari wa 3 acha hoduno Nebukadneza yakalavya amri
anasema basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe au Shadraka, Meshaki na Abednego.
waleta wanu wao Shadraki, Abednego na Shadraki wakaleta wanu wao mwande ya mfalme yakawalonjera
Basi wakaleta watu hao mbele za mfalme. Nebukadreza akajibu akamwambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha?
watana wewe na makusudi simkutumikia Mungu wangu au kuiabudu sanamu hino.
Basi sasa mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zezi na santuri na zomari, namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha, ni vema msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri la kwa moto.
Alo ndio liteli mla hulika sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari namna zose za ngoma ukwenda kusujudia sanamu hino ni viswano. Onomleche sujudia no taga mda wo itanu ile moto.
Nani Mungu atakayeokoa nyinyi na mkono yangu?
Leo nani Mungu waokoa na muweko wangu.
Ndipo Shadraka, Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja ya kujibu katika neno hili.
Baba Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu wakamlonjera mfalme yagwe Nebukadneza, sina haja ya kujibu.
Kwa hiyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Kwa hiyo Mungu wetu kumtumikia ya kuweza chiokoa na tanuri likwaka moto chiokoa na mwoko wako agwe mfalme.
Basi kama sivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako na kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyosimamisha.
Odone na sio na hilo umanye agwe mfalme kwamba ase sicholumba kutumikia miungu yako na kusujudia sanamu yako ya dhahabu ino uimivya
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego.
uso wako kabadilika.
Akatoa amri watie moto ile tanuri mara 7 kuliko desturi yake kutia moto.
Yakalavya amri kwamba watajiwe moto,
Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika tanuri iliyokuwa ikiwaka moto.
yakaamri wanu mashujaa wa jeshi lyakwe kwamba wawope wataje tanuri ya moto.
Basi watu wao wakafungwa, ali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika tanuri ya moto.
Basi wanao wakawopwa hali wavale suruali zao na kanzu zao na joo zao na myenda yao inji wakagumilwa moto.
Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, ile tanuri ya moto ilikuwa na moto sana.
Basi baada ya amri ya mfalme, tanuri ya moto yali ina moto sana.
Mwako wake moto ukaoa watu walioshika Shadraka, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu Shadraka, Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya tanuri iliyokuwa inawaka moto.
Na wanu hao watatu wakangugwa hali wahopigwe hatigati ya moto.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akamwambia waziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati moto?
Hao Nebukadneza akashangaa akakinuka kwa mbela mbela akalonga kama waziri wakwe ba sitaka wanu watatu na waliopigwe.
Wakajibu akamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Wakajibu mfalme kweli yako mfalme yakati ya kweli anjane huona wanu wane na waohigwe wakujenda chikati yo moto wala wasina zala lyote.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hawana dhara. Pendwa katika Bwana, umempokea Yesu Kristo.
Pendwa katika Mulungu, umbochee Yesu Kristo koja hulonjera majaribu kukuza, vita vyokuza, matatizo kukuza, yalishe konga munu kwamba unamwamini Yesu majaribu sikokuza, vita sivyokuza, dhambi sio
Ngoja nikwambie, majaribu yatakuja, vita vitakuja, matatizo yatakuja. Asikudanganye mtu kwamba ukishamwamini Yesu majaribu hayatakuja, vita vitakuja, dhambi haitakusogelea, vitakuja.
vyokuza.
Lakini kitu kimoja napenda nikwambie, ujasiri wa imani yetu ni kuendelea kumkamata Yesu.
Lakini chili chimonga huenda hulonjere ujasiri wa imani yetu ni kwenda mbata Yesu uleche geukane nyuma kwa kumwabudu Yesu.
Usigeuke nyuma katika kumwabudu Yesu. Umeamua kumpokea Yesu ndani ya moyo wako na kuomba katika jina la Yesu.
Uamue mbotea Yesu mnumbula yako kulomba kwetako Yesu ambe moto uze mlanga Yesu.
Ujapokuwa moto utakuja, mwangalie Yesu. Yesu yuko pamoja nawe.
Yesu ali hamonga na gwegwe.
Biblia inasema kwamba nami nitakuwa pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari, mwanzo mpaka mwisho.
Biblia kutana hai nanye nuni hamonga na nyenye paka utimilifu wa ndani mwanzo paka Noni hamonga na nyinyi.
Nitakuwa pamoja na nyinyi, sitawaacha wala sitawatupa kabisa.
Sinilawaleka wala sitowataka kabisa.
Nitakuwa pamoja nanyi siku zote za maisha yenu.
Noni hamonga na nyenye siku zose za maisha gangu.
Bwana Yesu alitoa ahadi katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 20.
Yesu yakalavya ahadi kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 20.
Mpendwa katika Bwana, maadamu umeokoka, yatakuja majaribu ya uzinzi, wapasa kuyashinda.
Mpendwa katika Mulungu, madamu uokoche wakuza majaribu kwa uzinzi ndacho kakashinda.
Usikubali kumpigia shetani kelele.
Waleke lumba mtwela shetani mafugamilo wakuza majaribu kwa kuishiwa robo ukonja nonjere tutoze mambo fulani tuje pesa uze kitoe vidilo ili tuje pesa kulomba kulonjele kata Shadrach, Abednego na Abednego wakamwa lema tumtumikia Mulungu, bora ufwe wakati kumtumikia Yesu kuliko kutoa mafugamilo kwa shetani.
Yatakuja majaribu ya kuishiwa pesa. Watakwambia watu njoo tufanye mambo fulani ndipo upate pesa, njoo tupige madili ndipo tupate fedha. Naomba nikuambie leo, kama Shadrach, Abednego na Meshach waliamua kusema no, tutamtumikia Mungu, bora ufe akati unamtumikia Yesu kuliko kupiga magoti kwa shetani.
Ya mtondo ya lulu kulonga habari za msaidizi.
Asubuhi ya leo ninaongea habari ya msaidizi. Tumesoma habari ya Abednego, Shadrach na Meshach, walitupwa kwenye tundu la moto.
Soma habari za Shadrach wakatajiriwa mtandu ya moto
Ulimwengu tunaoishi hapa ni tundu la moto.
sasa tuishi unachoa ukoche kufanikiwa kukuletea vita.
Watakaposikia umeokoka unafanikiwa, watakuletea vita. Ngoja nikwambie, watu wengi hapa inawezekana hawana magari, watu wengi inawezekana hawana nyumba, watu wengi hawana benki account zenye milioni 1, milioni 10, milioni 20.
Ngoja hulonje wanu wengi ano ndache wasina matuka wasina manyumba wanu wengi wasina ba akaunti benki.
Siku moja Mungu atakupa neema, utakuwa na gari, utakuwa na nyumba, utakuwa na benki account kubwa.
Siku mwanga Mulungu alopela neema kwa ina mtuka wako, kwa ina nyumba yako, kwa ina akaunti ya benki mbaha.
Lakini siku hiyo naomba utambue, mambo yatakapoanza kunyoka, vita vitainuka.
Lakini siku hiyo mulombo manye mambo kala kwanza goloka vita vyo kiduka wanu waliotegemea kwa kupinga wanu waliokuamini kwa kushambulia.
Ndugu uliokuwa unawategemea watakupinga, watu uliokuwa unawaamini watakushambulia. Ukristo sio mwepesi, tunapita katika vita duniani.
Ukristo sio mpevu kola mvita mdunia ino Mulungu akupela gose mahitaji yako, lakini mulomba vila vintu vya Mulungu akupela vilesha kulonzo kamleka Yesu.
Mungu atakupa yote mahitaji yako, lakini naomba vile vitu Mungu anavyokupa visikufanye ukamwacha Yesu. Jitahidi kuendelea na Yesu.
Jitahidi uendelee na Yesu unabidi wajilize vyose leche wajilize Mulungu alokumwamini yakuweza kupela vyose kanji sele chaka kulaga sele chaka kuleka Biblia nani kijana sasa ni mkulombi singani naona mlungu sinaona mlungu ya kulekwa wala wana wakwe wewe.
Kama ikibidi kupoteza vyote, wacha upoteze. Mungu unayemwamini aweza kukupa vyote tena, hawezi kukuua, hawezi kukuacha. Biblia inasema nalikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijamuona mtu wa Mungu, sijamuona mtu wa Mungu akiachwa, wala watoto wake wakiomba barabarani.